Mnamo siku tatu nne iliyopita, ilikuwa siku ya Jumatano nafikiri, jioni, wezi walikuja wakiwa na bunduki wakapiga watu wetu, tukakazana, watu wetu wakashindwa, wakaenda na ng'ombe. Siku hiyo 517 wakaondoka na hiyo ng'ombe, wakaendelea, tukatafuta reinforcement, wakawa intercepted, kukawa na vita tena, wakapita na hao. Sasa hao ng'ombe mpaka wakati huu wanatafutwa. Siku hiyo ya inafuata walienda pale pale, na hapo ndio nataka kuangazia kiasi. Unajua kuna wizi ingine, kuna wizi na kuna madharau, ama namna gani? Ukiiba hapa hii duka huwezi kuja kuvunja ile duka siku hiyo ingine. Hata unaona huyu mtu anaweza kuwa amejipanga kidogo. Wakaenda pale pale, wengine wakifuata ng'ombe kule kwa milima, wakaenda wakachukua ng'ombe wengine 258 pale pale, kwa sababu walikuwa waachwa tu watoto na akina mama, vijana na wazee wameenda kufuata ile ng'ombe ingine. Sasa hiyo ni siku ya pili, wakaenda na hiyo, ikawa ni mfurugano tena kutafuta reinforcement nini, na mpaka wa leo hiyo ng'ombe, hao ng'ombe hawajarudi. Siku ya tatu wakarudi hiyo village tena. Sasa hii ni kazi gani, Mheshimiwa Speaker? Kuna jambo tungefurahia, kwa sababu wewe unaongea na president kwa karibu, tuwe na askari ambao wanatusaidia, kwa sababu hakuna haja ya kusema tuko na security, lakini security haiwezi kutusaidia. Na nataka kuangazia jambo moja tu ambayo nimesoma katika huu mambo. Kuna wakubwa hata wa serikali, wa askari, sio serikali, polisi. Wakubwa wa polisi wanakuja, badala ya kusaidia kufuata wale ng'ombe, wanakuja kupanga mikutano. Wanajua ng'ombe wanaendelea kutembea, lakini wako mkutano masaa 5. Siku yake wanaanza, siku nyingine wanaanza mkutano ingine. Sasa ulikuja mkutano ama ulikuja kufuata ng'ombe? Na pili, walipofika ile milima walikuwa wanahitaji ndege. Na hii nchi yetu iko na rasilimali na iko na uwezo. Wanahitaji ndege moja tu isunguke iseme ng'ombe ndio wako hapa, GSU wapande mlima wakuja hapo waondoe wale ng'ombe. Hiyo ndege imekosa mpaka leo. Hapo hatufurahii watu wa Tigania West, tumeibiwa mali yetu 800 plus. Sio vizuri, hatufurahii. Tunaomba serikali iangalie kwa kina. Tusaidiwe. Ni vipi wezi wanaweza kuja siku tatu kwa boma moja? Hiyo ni madharau.
Ya kwamba ng'ombe za watu wetu wa Muthara imekuwa na ATM ya Samburu na Turkana. Mturkana akijisikia kwamba kunywa sigara wala kuvuta pombe ama kufanya kitu yoyote, anakimbia pale, anachukua ng'ombe, anauza, anafungua Tusker. Ikiisha akijisikia kunywa tena, anakimbia pale, anachukua ng'ombe. Na Bwana Spika, hii ng'ombe haisukuliwi usiku, ni saa 2 asubuhi kama jua iko inawaka. Na hapa tuko na PPO ama regional wa police, na hapa tuko na commander wa police katika Meru ambaye ni rafiki yangu. Wakienda pale kuangalia zile ng'ombe, wanasema ndio zile pale, lakini mkutano inakaa hapa masaa 5 na ng'ombe ndio ile inafuka inaenda, Bwana Spika. Kwa hivyo Bwana Spika, mimi nasema kwamba waliotuibia hii ng'ombe ni mpango ya grupu ya polisi wakipanga na wakora na wanajijua. Kwa hivyo ng'ombe inazunguka hivi, inakuja hapa, inaingia mfuko yao. Na kama sio mfuko yao, kwa nini ng'ombe ndio ile iko pale? Tunakuwa na meeting hapa na hawaendi. Tunapiga kisimu wa Kithure Kindiki. Kithure Kindiki amefanya vifaru ngapi? 3 ya kuingia msituni. Kithure Kindiki amefanya uwezo na polisi mingi. Wale polisi wakiingia pale wanakaa kwa vifaru, wanakaa karibu hapo, wanazunguka, wanakunywa soda, wanaongea kizungu mingi na simu mingi, lakini ng'ombe siko wapi? Ikifuka pale inaenda, ikiingia pale chini inawekwa kwa lori, trailer. Ikiwa kwa trailer inaenda, ikienda inauzwa, inaingia kwa mfuko yao. Wakati umefika. Wakati umefika, Rais Mheshimiwa mpendwa, usikie ya kwamba sisi Watigania tunalia ya kwamba wale polisi mlituma Meru, wale ma PPO mlituma Eastern, hawa hawafanyi kazi yoyote. Hawa kazi yao ni kunyakua ng'ombe zetu za watu wa Tigania. Na mimi nimeongea hiyo kitu.
Bwana County Commissioner, Bwana County Commissioner, umesikia kilio cha wananchi, na wewe ndiyo mwakilishi wa serikali ya Nairobi hapa.
Hatutaki kusikia tena wananchi wakilia kwamba ng'ombe zinachukuliwa na majirani, zinaenda na mnaangalia, zinaenda zinauzwa. Jaribu uwezavyo, kama una upungufu wa magari au vifaa ya kupigana na majambazi wa kuiba ng'ombe, tuma maneno Nairobi tukusaidie. Lakini kazi yako sio kusimama na kusikia wananchi, hasa viongozi, wabunge hao wana heshima kubwa, wakilia mbele ya wananchi, heshima yao inateremuka, na wewe uko hapa. Na nawasihi machifu wetu, mtu hawezi kutoka kule kilomita 100 akaja hapa akachukua ng'ombe bila kuwa na msaidizi hapa kwa ground. Lazima kuna agents wa majambazi ambao wanakuja saa zingine hata wanalala kati yetu, alafu asubuhi wanaenda na ng'ombe. Nyinyi chiefs, kazi yenu ni mashinani. Jaribu muhakikishe kama wageni wanakuja wenye hawajulikani, mna haki kama watawala kuwauliza maswali ili muwajue ni nani.